Mambo nipo poa kabisa.
Fresh, uko poa? Mchezo umekamilika brother. Leo una nini cha kuipongeza timu yako pamoja na mwalimu wa Yanga?
Wale bwana nawapongeza kwa sababu wamecheza mpira mzuri na watoto wameingia kwenye mfumo. Unajua ukishaingia kwenye mfumo lazima upigwe tu. Tunasubiri tu wenzetu hapo tarehe 8 tukutane nao tupe pointi zetu za ubingwa basi.
Kitu gani kinakupa uhakika kwamba tarehe 8 lazima uchukue pointi 3?
Kaka, sisi tuna mpira, hatuna maneno wala hatuna mbambamba. Tuna soka.
Kuna nani wana maneno?
Hawa wana maneno, vijola wana maneno. Wana maneno sana. Wanasema wana wachezaji wazuri. Sasa sisi hatushindi kwa penati boss.
Lakini penalti nayo ni pointi 3 brother.
Ni pointi 3 lakini sio za kubebwa na mbeleko.
Wanasema hata nyie mnabebwa.
Sisi tunabebwa. Tunabebwa goli ngapi tuliofunga za penati sisi?
Wanasema hivyo kwamba nyie kubebwa kwenu sio kwa namna hizo za penalti.
Sisi sijaona yani Yanga hajabebwa kaka. Yanga wanapiga mpira. Wanapiga mpira kitabuni kaka. Mechi gani ambayo tuliobebwa?
Tuachane na yote. Ni kweli kwamba mechi ya kesho itaamua kwa namna moja au nyingine mbio za ubingwa?
Pale ni mtu na shangazi yake kaka wanacheza. Sasa ukiangalia Azamu ndo Simba yenyewe. Umeelewa? Na tulivyotoka kule sisi wananchi tulitoka kwa ajili ya upumbavu wa Azamu na Simba. Umeona tukaenda zetu KMC. Kwa nini tumeenda KMC? Kwa sababu walikuwa wanaleta, yani walikuwa wanaleta shida.
Kwani kitu gani ambacho kilipelekea uwanja wa Azam ukawa mchungu kwa upande wenu?
Uwanja wa Azam ni mchungu kwa sababu umeingia Simba na Azam wameingia pale.
Waliingiaje?
Wameingia kimazingira yao.
Wakafanyaje?
Wanajua wao kaka. Tuseme mengi. Ila tukutane tarehe 8.
Tarehe 8.
Ya.
Uhakika unao ni wa kutosha.
Mimi mia mia, asilimia mia mia. Ya, tunakunguta tena mapema mno.
Mashabiki wenzako wa Young African wanaokutazama kwa wakati huu unawaambia nini kwa hizi goli 5? Naona 5 mpaka kwenye jezi.
Yaani ni 5 kwa sababu gani? Nikikwambia 5 au Simba wakicheka wasicheke kwa sababu nao walikula 5. Kama walikula 5 waendelee kufurahia hizo 5. Sisi historia kaka, historia lazima usimulie. Kwa sababu hamna historia sio simuliwa. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaomba mashabiki wa Yanga tujiunge, tuwe kwa pamoja, tuende tukaisapoti timu yetu tarehe 8.
Lakini bado pia una mchezo kabla ya Simba.
Ya na mchezo. Ya ule mchezo sisi tunauchukulia ni yani sisi kwetu, yani kila mchezo ni umuhimu, una umuhimu kwetu sisi.
Ni mazoezi.
Hatuchukulii mazoezi, hatutaki masiara na watoto. Ukileta masiara na mtoto ataingia paka chumbani kwa baba.
Umewahi kuleta masiara kwenye huu msimu hapa?
Huu msimu tulileta masiara kwa Tabora. Wakatunyuka. Tukajifunza, wakaja kwa Azam wakatunyuka. Tukaona isiwe tabu kaka.
Tuame uwanja na tuache masiara.
Kinondoni ya.
Asante brother.
Nashukuru.